Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco, najua uko na afya ni mzima kabisa. Imepita muda fulani tujaonana katika mahojiano, lakini leo nimekuja mpaka Magomeni kumtembelea bidada huyu mrembo kabisa ambaye pia urembo wake na kazi yake vinaendana, na of course najua naamini kuna watu ambao pengine mshawahi kumuona mahali akihojiwa au sio, lakini kupitia SNS ndio mara ya kwanza kabisa anaongea na sisi. Kwa hiyo nafikiri kuna mengi kupitia sisi utayafahamu, au sio bwana? Kubwa kabisa ni kubaki na sisi, na nimekuwa na utaratibu pengine wa kupiga story na wadada mbalimbali ambao wanapambana, ni watafutaji, na kupitia hawa basi kuna wengi wanakuwa wanajifunza, lakini kupitia mafanikio yao kuna siri kubwa na njia ambayo pengine imepelekea hawa kupata mafanikio. Anaitwa, jina lake lanisumbuaga sana kuitaja,
Naswiat.
Naswiat, la Kiarabu hilo. Jina gumu sana kutamka mpaka ulizoee. Naswiat. Naswiat nani?
Naswiat Natural Brembo.
Okay. Hilo ni jina la biashara la mbele.
Ya, la kwangu la biashara, ila hilo la mbele la biashara zaidi.
Okay. Jina ambalo pengine kwenye cheti cha kuzaliwa nitakuta pale ni lipi?
Asnat.
Asnat. Nani?
Asnat Khamis Masud.
Okay. Asnat Khamis Masud, au sio? Asnat ni binti ambaye asili yake ni wapi? Nyumbani kabisa.
Mimi mamangu Mzaramu ila babangu Mngoni.
Okay. Kwa hiyo umechanganya.
Changanya.
Okay. Mtu mwingine akikuona anaweza kadhani pengine nyumbani ni Tanga, Zanzibar, lakini kwa sababu ya Uzaramo pia bado ni pwani vile vile.
Yes, ni pwani kwa sababu najua Bagamoyo ni sehemu ambayo, kwa sababu mamangu ni Mzaramu wa Bagamoyo Mlingotini. Ni sehemu ambayo imepitiwa na Waarabu na wana asili hiyo kama Waarabu Waarabu, yes.
Okay. Okay. Sawa, kwa hiyo rangi ni kwa mama, au sio?
Yes.
Sawa. Kwanza hongera kwa kazi ambayo unafanya, ni kazi kubwa sana, ni miongoni mwa mabinti ambao mnafanya kazi ambayo inaonekana. Hongera sana kwa hilo, au sio?
Asante sana.
Nataka nijue elimu yako ulipata wapi hasa ya msingi?
Shule ya msingi nimesoma hapa hapa Magomeni kwa sababu mimi nimezaliwa Magomeni, nimekulia Magomeni na bado naishi Magomeni.
Okay.
Nimesoma Al Hassan Mwinyi Magomeni, ipo Magomeni Makuti. Nikafaulu, nikahamia Bunju, nikasoma pale Bunju, lakini Bunju nayo nikasoma form 1 mpaka form 3, nikahamia Perfect Vision, ilikuwa Ubungo hapo Lego, yes.
Okay. Baada ya kumaliza shule, nini kwako kilifuata?
Baada ya kumaliza shule niliendelea na elimu kwa sababu sikuishia hapo hapo. Nilisoma hapa Ilala, uandishi wa habari hapo. Nilipomaliza kiukweli sikupata nafasi na nilijaribu kuomba omba kazi nini, lakini haikuwa hivyo. Nikaja nikapata tena nafasi mwishoni, nishaenda Omani, nisharudi, ndo nikaja nikapata Sibuka FM pale. Nikafanya kama miezi 5 tu hivi kaacha, lakini bado kipindi namaliza hata chuo nilijishughulisha na biashara mbalimbali. Niliuza unga wa uji, nilikuwa natengeneza unga wa uji nauza, nilikuwa nafanya vitu mbalimbali ikiwemo kwamba napika chakula, nishafanya mama ntilie sana nyumbani kwetu.
Okay.
Mimi familia yangu ni wale watu ambao wakubwa yani watu wachakarikaji.
Yeah.
Kwa hiyo asubuhi unaweza ukaambiwa kanda unga maandazi nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari biashara ipo ndani ya family.
Okay.
Toka wenye biashara ndogo, wenye biashara kubwa. Baada ya hapo kazi ya mwisho nakumbuka ambayo ndo biashara yangu ya mwisho kabisa kuifanya before kwenda Omani, nilikuwa natembeza nguo za mtumba. Naenda Ilala nachukua nguo, natembeza, nachukua kanga Zanzibar. Kipindi 2014 13 kanga za Zanzibar zilikuwa ziko hit sana. Nikawa nachukua naleta huko Dar nakopesha, japo nadhulumiwa mpaka leo nadai watu niliowakopesha.
Madeni, yeah.
Ndio nikapata safari ya kwenda Omani.
Okay. Unaonekana ni binti ambaye unapenda sana biashara, kwa sababu nikisikiliza ambacho umekisema hapo ulikuwa ukipambana sana kufanya biashara, au sio? Lakini pia ni mwandishi mwenzetu, au sio? Nataka nijue kwa sababu ulifanya biashara, nini kilikusukuma sasa wewe kuamua kwenda Oman?
Uliona biashara hailipi Bongo na ukaamua kusafiri?
Yani sio kwamba biashara ilikuwa hainilipi. Unajua nilivyokuwa mwanzo, yule mtu ambaye nilikuwa nafanya biashara namuuzia ndugu, namuuzia jirani, hivyo. Kwa hiyo haikuwa biashara kubwa, ilikuwa ni biashara ya kawaida tu ambayo ilikuwa inaweza kunikidhi mimi mahitaji yangu ninayohitaji, labda nguo nini hivyo, hata kuweza kusaidia kidogo kwa ajili ya familia yangu. Lakini nakumbuka nishafanya mambo mengi, ni mabiashara biashara mengi. Dada yangu akanambia kuna nafasi ya kwenda Omani, unahitaji? Nikamwambia nahitaji. Ndio nikaenda, na kubwa nilienda kule, kwa kweli sikuenda kwamba nikasema oh, nataka nirudi niwe na nyumba kubwa sijui nini. Mimi nadhani kidogo nilikuwa tofauti na wenzangu wengine. Mimi kutokana tayari nilikuwa nina idea ya mambo ya urembo, kwa sababu ilikuwa ukija chumbani kwangu mimi unaweza ukakuta scrub hizo zimewekwa hapo, hata nyingine sijui hata jinsi ya kufanya, lakini napenda. Nikasema inshallah acha niende, nikirudi na pesa yangu nitakuja kufungua saluni.
Okay.
Hata kama sijui nitajifunza baadhi ya vitu, yes. Lakini ndo nikajikuta nimefika kule, nimekutana bado na kile kitu ambacho mimi napenda, nikawa nafanya kazi zangu kwa baadhi ya vitu najifunza. Mpaka nilivyorudi nikaona bora niendelee.
Okay. Nafahamu sio rahisi kwa mtu ambaye pengine umezaliwa Tanzania, umekulia hapa, hujawahi kwenda nje, unapewa safari ya kwenda nje kutafuta maisha. Kwako haikukupa uoga?
Nilikuwa mwoga sana. Nakumbuka nilikaa miezi 6 mizima nalia. Yaani nikikaa hivi sioni family, sioni, yani nishazoea. Kifika jioni, jamani saizi muda wa miguu ya kuku wote tuko kitaani. Sasa unashangaa ni vitu tofauti. Nafika tu siku ya kwanza napewa chai na biskuti, aisee iliniuma. Nikasema chai na biskuti? Mbona hapa pagumu yani? Kumbe wenzetu wana utaratibu, kuna kifungua kinywa alafu ndo kuna chai. Ila mimi nikajua kwamba chai na biskuti yani ndo tumeishia. Tumeishia hapo hapo hapo. Ningejiangalia nimekaa kwenye ndege zaidi ya masaa 8 kwa 9, maana nilishuka Dubai nikakaa ndo yakaendelea safari. Na maana sikula toka nilivyotoka Dar saa 10. Afu asubuhi unanipa chai tena kikombe kidogo hivi na biskuti. Sasa subhanallah.
Ushazoea miogo huko.
Shazoea miogo, maandazi nini. Kwa hiyo ilinipa tabu hiyo. Pia ilinipa tabu ile kutokuona family. Nishazoea saizi natoka naenda kwa mama mkubwa, lakini kule wenyewe ni wenyewe kwa wenyewe ndani, kiasi kwamba hata huwezi kutoka kwenda nyumba ya pili. Yani ndo maisha ambayo wenyewe wanaishi, labda watafatana kukiwa na shida. La pili, unajua sehemu yoyote ambayo huna ndugu yako lazima uwe na hofu, yani lazima. Ni kitu ambacho nilikuwa nikikaa hivi sioni family, naingia simanzi, nalia, yani machozi. Nikiangalia niliacha ndugu, nimeacha watoto ambao niliwazoea nyumbani na rafiki zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinitesa ndani ya miezi 6, baadaye nikazoea, nikaona family life, acha tu niendelee.
Kabla ya safari, wazazi wao walichukuliaje hiyo kwamba unakwenda Oman kufanya kazi? Kwao ilikuwaje?
Kwanza mama yangu mdogo ndo alinibariki sana na hii safari, ingawaje baba yangu hakuiridhia sana. Alikuwa yani kama unajua kwanza mimi kwetu ni wa kike peke yangu, hamna wa kike mwingine, ni wa kike peke yangu. Kwa hiyo mzee ni kama yani ni kama mboni yake, huna cha kumwambia kwangu. Kwa hiyo akaona da, sasa huyu mtu anachanganya na story anazozisikia, huyu karudi hivi, huyu karudi hivi, huyu karudi anaumwa, huyu karudi maiti, basi hivyo vitu vikawa vinamchanganya. Lakini niliondoka, sikumwambia siku naondoka. Nishafika kule ndo nikamwambia. Kwa hiyo hakuwa na jinsi tena, kuna vile labda si nini nini, nishafika.
Okay.
Lakini aliniridhia, alinipa dua zake, japo alichukia kwamba sikumwambia.
Okay. Na hizo story ambazo baba alikuwa na wasiwasi nazo kwamba huyu akirudi hivi, karudi hivi, kwako hizo story hazijakupaga uoga wa kwenda?
Zilinipa uoga sana. Na zilinipa uoga ndo kama kesho safari. Leo ikawa kuna video inasambaa sana, sijui mtu kajirusha kutoka gorofani. Sijui, yeye, aisee, nikaanza Mungu wangu, nitaenda kuishi au itakuwaje? Yaani kiukweli mwanzo zilinipa uoga, lakini nilijipa moyo, nikasema hapana, acha tu niende.
Okay.
Kila mtu ana alichoandikiwa na Mwenyezi Mungu, japokuwa katika maisha yangu sikuwazaga kama nitakuja kupanda ndege.
Okay.
Kwa hiyo nayo nilikuwa nawaza ile ndege ile kule kiporomoka inakuwaje. Kwa hiyo yani nikawa hofu mwanzo mwisho, ndege nikiona imepaa juu mimi ya Rabbi, ikishua yani unaona hadi lakini kurudi haikunipa shida, nilikuwa tayari Nimeshajua hali halisi ya ndege.
Okay.
Kwa hiyo uoga ulikuwa wa kawaida tofauti na wa safari ya kwanza.
Ulipewa mchongo kufanya hiyo kazi, ulikuwa unafahamu bosi wako ni mtu wa aina gani? Unakwenda kufanya nini na majukumu yako kwa ujumla ni yapi?
Swala la majukumu nilikuwa najua ni housemaid, ina maana ni kazi zote za nyumbani. Ila sikuwa najua ninaenda kwa bosi wa aina gani. Japokuwa family ambayo mara kwanza kabisa nilifika ilikuwa mamangu mdogo alipoolewa ni yani ni kama ndugu, yani sio kama, ni ndugu kabisa. Kwa hiyo iko pia kikawa kinanitia moyo kwamba huenda naenda kwenye family, japokuwa nilikaa sijui wiki mbili tu kwenye hiyo nyumba, nikahamia nyumba nyingine.
Okay. Na nataka nijue nauli nani ambaye alihusika, bosi au ni wewe mwenyewe?
Kila kitu alihusika bosi. Yani mimi niliambiwa nibebe nguo zangu mbili tu nisizidishe.
Okay.
Kwa hiyo na mimi kweli nikaondoka na nguo mbili tu, kila kitu nilienda alhamdulillah kule nikikuta.
Sawa. Na ulipofikia sipo, yani labda umeweka umesema ulikaa wiki mbili, sio penyewe ambapo utakiwa ufanye kazi hapa?
Hapana, ni penyewe. Lakini unajua bwana, mara kwanza ukienda kule unaweza ukajikuta, unajua ile kwamba family iko mbali, sijui nini, kutwa unalia, mtu unajua anaweza kaingia hofu. Alafu yani kuna hali fulani nilikuwa naipata muda wote natamani kupiga kelele tu. Yani hiyo hali ikawa, akaona subiri basi nikuhamishe sehemu nyingine. Kwa hiyo niliondoka pale, hatukugombana, ila alinihamisha sehemu nyingine.
Okay. Na familia ya pale ambapo uliondoka ilikuwa ni watu wa aina gani? Ni Waarabu watupu au na mchanganyiko na Waswahili?
Hapana, wale ni Waarabu lakini wana mchanganyiko wa Kiswahili. Uzuri nyumba mimi nilizobahatika kukaa zote ni wale Waarabu wa Tanzania.
Okay.
Ehe, sijapata wale wenyewe wenyewe washashi wanaitwa, hapana, wote ni Waarabu wa Tanzania. Kwa hiyo yule wa kwanza alikuwa anaongea Kiswahili pure kabisa, tunaelewana. Wa pili naye na unakuta kwamba nimerudi sijui sana Kiarabu kutokana nyumba nilizokaa zote zilikuwa zinaongea Kiswahili.
Okay. Kwa hiyo ina maana pengine watu ambao wapo kule OMAN, mabosi wao huku Tanzania washakaa sana kwa asilimia kubwa.
Asilimia kubwa wazazi wao wengi wako wametokea hapa Tanzania. Wengi unasikia ni wa Zanzibar, ni wa Pemba, ni watu wa Tabora, watu wa Shinyanga.
Okay.
Kwa hiyo yani unakuta Waarabu wengi ambao wako kule chanzo chao ni hapa Tanzania.
Na ni ngumu sana kufanya kazi kwa Mwarabu ambaye hajawahi kuja Tanzania, ni pure kabisa kutoka kule.
Nadhani nisemee kwa upande wangu ingekuwa ngumu. Kwa sababu gani? Nadhani ingekuwa ngumu zaidi kutokana kwamba hata lugha sidhani kama tungeelewana, sababu mimi naongea English, naongea na Kiswahili. Lakini wale ambao wamezaliwa kule wenyewe wanaitwa Washashi ni pure, yani pure Kiarabu, yani wao ni Arabic mwanzo mwisho. Nadhani ingekuwa ngumu kwa muda mchache, baadaye ningeelewana nao. Yes.
Utofauti wa wale wenyewe wa kule na ambao pengine walishakaaga huku Tanzania uko wapi hasa katika kuishi na Watanzania?
Naweza nikasema kuna tofauti kidogo, lakini tunaweza pia tukasema jambo moja. Unajua watu hawafanani. Mtu anaweza akawa ni ameishi hapa Tanzania akamchukua mfanyakazi Mtanzania lakini akawa yuko vibaya. Yaani labda anamnyanyasa nini, lakini anaweza akawa kule kule lakini akawa na nafsi nzuri. So wale utofauti wao sijauona sana sababu hawa wengine sikukaa nao, ila nilikuwa baadhi ya story nasikia nini. Unajua yule pure sana watu wanashindana kwenye lugha. Yule anaweza akakwambia nataka fagia hapa, wewe umemuelewa kachote maji. Yaani kile kitu unajua mtu kinamkera. Nakwambia fagia unaendaje kuchota maji? Kwa hiyo hapo kidogo unaweza kukaleta purukushani yoyote, lakini hawanaga utofauti sana wale. Kwa sababu wenyewe unakuta hata kama ni chanzo chao huku, ila wana ndugu zao ambao hawajui huku, hata mara hii toka wazaliwa hawajawahi kufika na hawajui kabisa Kiswahili.
Okay. Na mkifika kule kama Watanzania na wafanyakazi, ni mambo gani inabidi mfanye muona katika nchi ya watu, hasa kufata tamaduni za kule, na yapi pengine hupaswi kufanya?
Kwanza OMAN naweza kusema ni nchi ambayo sio kwamba imewabana sana, ni lazima wote muwe Waarabu, kwa sababu kule kuna wanani Wahindi, kuna wa Bangari, sijui kuna Wapakistani, kuna nani. Kwa hiyo kila mtu ana utaratibu wake. Mfano mimi Muislamu, as Muislamu toka nyumbani navaa hijab. Kwa hiyo kule niliendelea na hijabu yangu, sikuacha. Lakini wako Wakristo ambao ndo hao Wabangali, Wapakistani, sijui nini.
Wanavaa tu kama asili ya kwao na hawagombezi wala wanini, ila kikubwa mimi naweza nikasema ukifika kule kitu ambacho unatakiwa zaidi ukijua ukifuatilie sana ni swala zima la tamaduni yao ya naweza kusema ile yani ya kwa huku kwetu tungesema umimi, lakini wao sidhani kama ni umimi, ila ni nini, kwa sababu kama bosi wako hawezi kutoka kwenda kwa jirani, wewe unaenda kufanya nini? Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo ile kwamba unatakiwa uwasikilize wao zaidi, kwamba sikia pale uruhusiwi, pale unaruhusiwa, pale fanya, pale usifanye hivyo. Lakini kwa swala la utamaduni hawabani sana, yani mtu kwamba lazima lazima uvae juba lazima. Wapo wanaobana, lakini sio kwamba ndo sheria, hapana.
Okay. Labda kuna makosa ukifanya unaweza kupewa adhabu. Nimesikia pia kuna baadhi ya watu wanapitia hizo changamoto.
Labda unajua kuna makosa yanakuwa yanapitiliza hata ungekuwa nchini kwako unakosea. Mfano kuna sisi ambao tunaenda kule tunaweza ukampiga mtoto wa mtu hata hapa nchini kwako. Mimi ukinipigia mwanangu sikubali. Ile bosi anaweza akakuchukulia hatua. Lakini bado unaweza labda ukavunja sheria kupindukia, ukanywa pombe ukasumbua, ukakutwa labda na mihadarati, uka nini, lazima sheria zichukuliwe kwa sababu umevunja sheria ambayo hata nchini kwako pia ingekugharimu pia.
Okay. Na imewahi kutokea pengine Mtanzania wa kike au wa kiume, pengine wa kike akaolewa na raia wa kule Mwarabu, au wa kiume akaoa Mwarabu wa kule, hiyo inatokeaga?
Inatokea japo sijaishuhudia, lakini nimeshuhudia Watanzania wengi ambao wameshika ujauzito wakiwa kule, wanarudi kuzaa, wanarudisha watoto wao na bado maisha yakawa yanaendelea kule. Inatokea sana tu. Si unajua jogo tetea na jogo eti jogo tetea, kuku tetea na jogoo wakikaa pamoja, yani tegemea chochote hapo, urutubishaji unaweza ukafanyika.
Okay. Na katika hiyo issue ya ujauzito niliambiwa kwamba kwa wadada ambao wanafanya kazi kule, fanya yote lakini usije ukaja ukapata ujauzito na mume wa mtu ambaye wote ni Waarabu. Nasikia wale wanawake sio wa kucheza nao kabisa.
Hata mimi ndugu yangu, wewe uje nyumbani kwangu fanya kazi hapo ubebe mimba mume wangu azania mimi nitakuwa yani. Yani so ile ni binadamu jinsi alivyoumbwa, hata mimi sitakubaliana na wewe. Yani naweza hata nikakuchoma kisu ukafanyaje, unajua nafsi ya jirasi ile uliokuwa nayo. Alafu mtu hujui, unakuja kuingia kwenye nyumba ya watu, unatembea na mume wake, hujui wenyewe wametoka wapi. Hata wao wana maisha magumu wanaanzia mpaka wanakuja wanainuka. Asa mfano mimi leo na mume wangu tushangaika huko mpaka hapa tulipofika. Unakuja kufanya kazi nyumbani kwangu afu bado unaingia matamanio na mume wangu. Hata mimi tunaenda tu sambamba. Hiyo sio wao tu, hata nikiwa mimi nitafanya.
Sio kusikia hizo kesi kipindi upo kule?
Zipo. Japokuwa ndo nasema sijazishuhudia, lakini kwa kusikia nazisikia nyingi tu.
Okay. Na kumekuwa kuna hizi kwamba wanasema wafanyakazi wa kule hasa kazi za ndani wamekuwa wakinyanyaswa na mabosi zao, wakipitia changamoto kubwa sana, na mpaka leo kuna wapo ambao pengine wanafikiria kwenda kufanya kazi kule, wanaambia bwana msiende. Kumekuwa na hizo shida. Hebu tuambie limekaaje hili?
Naweza nikasema kwamba zipo zinatokea kunyanyaswa, kwa sababu kila mtu ana nafsi yake alivyoumbwa, anaweza mtu akamnyanyasa mwenzie. Japokuwa mimi naweza nikasema bahati ile ya kunyanyaswa kwamba nimenyanyaswa total, yani ile kunyanyaswa mpaka tena nikasema hey, hiki nini sikuipata, japokuwa nilikuwa napitia changamoto za kawaida, mara sijui chakula hivyo, yani sio kama unanyimwa, lakini kuna ile hali fulani kwamba kitu fulani usile afu na wewe unakitamani, sio, unanielewa eh? Kwa hiyo unakuta changamoto zinatokea za watu wanaonyanyaswa, kama ilivyo hapa. Unajua hapa tupo na sisi tuna watu nyumbani kwetu ambao tunalea. Tuna watu ambao tunaishi nao vizuri na wengine wenzetu hawaishi nao vizuri. Kwa hiyo kila nchi ina huo mfumo kutokana na nafsi ya mtu. Na unajua nafsi ndo kitu ambacho kinaweza kuibeba kila kitu.
Kuhusu wewe katika kazi yako hiyo ambayo umefanya, umekaa kwa muda gani kule?
Miaka 3.
Okay. Miaka 3. Na nataka nijue, maana umesema haujapitia magumu sana, ukasema kweli hapa kweli nimepatikana. Lakini kwa hayo ambayo pengine madogo uliopitia lakini yalikuwa yana kupa shida, labda ungeshare na sisi yapi hayo?
Yani naweza nikasema mtumwa ni mtumwa. Huwezi ukawa mtumwa alafu ukawa mfalme ndani ya muda huo huo. Kuna muda unajua unaweza ukawa wewe umetaka kupumzika, lakini bosi anakugongea, mtoto analia, shike, mimi nataka kutoka. Si unaelewa? Lakini ukiangalia ni muda wangu wa kupumzika. Ila mimi nilikuwa na neno moja najiambiza mwenyewe sasa, Mwenyezi Mungu, unajua mimi nimekuja kufanya nini huko? Acha leo niishi kama mtumwa, nitaenda kuishi mfalme nyumbani kwetu. Kwa hiyo ilikuwa changamoto ndo hizo, sometimes umepumzika unagongewa, saa nyingine usiku umelala. Nyumba ya pili, baada hiyo nyumba nilokaa wiki mbili, nyumba ya pili ilikuwa na mtoto mchanga. Mchanga nilimkuta ndo kwanza amezaliwa. Sasa yani unakuta yule mtoto mimi alinizoea sana kuliko mama yake. Unakuta wakati mwingine analia, unajua ile kulia ya utoto, watu wote wanainuka, baba mama wanabembeleza, lakini mpaka niinuke mimi sasa niende nikamshike. Ukija kuangalia saa 8 usiku, saa 7 ni muda ambao nataka kupumzika. Sometimes ndio hivyo, mzazi kule wenzetu wanapenda sana kutoka usiku kutokana na hali ya hewa. Hali ya hewa ya kule ni joto sana. Kwa hiyo usiku kidogo inapoa. So unakuta mzazi wake kaondoka mpaka saa 9. Mpaka saa 8 labda alitoka alivyotoka, wenyewe wanasema saa 8 ya usiku ambao ni saa 2 kwetu, anarudi usiku sana. Huyu mtoto unajua mtoto mchanga ni mchanga, anataka unageuka, analia, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo hizo changamoto pia zilikuwa zinanitesa, lakini baadaye nikaja nikazoea. Mpaka nimekuja nikahama nyumba hiyo, ndo nikahamia nyumba ya tatu ambao hapo ndo nilimaliza nikaondoka moja kwa moja.
Okay. Kwenye hizi kazi kuna sometimes unakuta mfanyakazi wa ndani kuna ile unavunja labda glasi, unafanya nini, tukio ambalo bosi akirudi kutoka kazini panawaka. Kama unakumbuka kwa miaka 3 ulifanya nini ambacho kapelekea bosi wako siku hiyo akakufokea sana yani?
Naweza nikasema ni siku moja tu ambayo mimi naweza ndo nikasema nilifokewa kwa kosa niliunguza chakula. Unajua bwana, ukiwa kule sometime mawazo yanakuwa yani mengi. Kitu pekee cha kukuliwaza ni simu. Nikajikuta kuna kipindi nimekuwa kama teja wa simu. Na kaa na simu usiku kucha. Yani sina usingizi. Usiku kucha niko tu mtandaoni naongea na watu na chati na watu waliokuwa Tanzania hivyo. Sasa asubuhi nimeinjika mboga wanaitwa hadas. Ile mboga ni laini sana kuiva.
Ya majani au?
Hapana, ni kama njegere fulani hivi, lakini huku kwetu tunaita borohoa, yani kunde zilizopazwa. Sasa ile mboga ukiweka ikianza kuchemka tujue imeiva. Kwa hiyo nikaiweka pale, nilivyoiweka pale nikatafuta usingizi lale, nikaunguza. Anakuja bosi kurudi, anakuta jiko linawaka moto kama nyumba inaungua. Kumbe sufuria tayari ilishakolea moto. Kwa hiyo iko kitu lilimsababisha yule dada kuitwa dada Sada, na hakuwahi kunisema. Ndo nyumba ambayo ya mwisho nilifanya. Kiukweli ni nyumba naweza kusema nilienjoy sana. Yaani nilienjoy kupitiliza kwa sababu ni yule dada alinichukua as mdogo wake. Hapo nyumba ya pili nilishindwa na bosi wangu wa kiume ndo kidogo tulikuwa tuelewani. Ndo nikahamia kwa huyo Dasada. Alinilea kama mdogo wake, lakini hapo nilimkwaza kiukweli. Yani hata kama atakuja kuiona interview yangu ni ajue kwamba hiyo siku alinisema kihaki, japokuwa kuwa mtu wa kunisema. Alikuwa ni mtu mara nyingi wa kunifundisha. Asna, tunajua fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya. Na ni mtu ambaye naweza kusema ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu ya leo. Yani zaidi ya sana. Kwa sababu ni mtu ambaye kanifundisha kazi ninazozifanya leo. Ni mtu ambaye kanipa ujasiri, kanielekeza. Mimi watu wanasema na wewe nafsi yako tofauti na mtu mwingine, una nafsi nzuri, mtu akija kulilia shida. Lakini naweza kusema sababu ya kuwa na nafsi hiyo pia na kuongezeka na zaidi ni huyo dada alinifunza, sababu niliona ni dada ambaye alikuwa akinipenda sana. Alikuwa hatoki nje asiniletee kitu ndani, ataniletea nguo hivyo yani. Yani ndio hivyo, sikukaa sana, lakini nadhani ningekaa miaka miwili mbele ningekuwa na mengi ya kusimulia kwa huyo dada.
Okay.
Alinisaidia, ni mama, lakini naweza nikasema dada kwa sababu ali choice ni muite dada.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ilikuwa vizuri sana kwake.
Safi. Nyumba ya pili ilikuwa ni mtu na mkewe, walikuwa wawili.
Ilikuwa family, mtu mkewe, kaka yake na watoto wake hivyo, yani ilikuwa family hivyo.
Okay. Na unasema mlishindwana na bosi. Nini kilipelekea mkashindwana na bosi wako?
Naweza kusema bosi wangu wa kike hakuwa na shida kabisa. Yule alikuwa binti kwanza mdogo, ndo kwanza kaolewa, ana mtoto mmoja, hakuwa na shida kabisa. Lakini bosi wangu wa kiume ni yule mtu ambaye naweza kusema mtu wa temper. Yaani kitu kidogo kapanda. Kitu kidogo kapanda. Afu mimi natoka nyumbani ni yule mtu ambaye sio mtu nilokuwa napokea kusemwa sana. Yaani ukianza tu kunisema mimi tayari machozi.
Sasa ile kitu ikawa inanisumbua, ni kama nishaanza kuathirika kisaikolojia, kwa sababu nilikuwa nikiona gari lake, hata kama yeye hakuwa na shida na mimi, mimi tayari mwili unaanza kunienda mbio. Yani sina tafurani mpaka nakumbuka yani ile alikuwa akinitia hofu, stress, nilipata majipu. Ndo nikaje sasa nilivyoanza kujikita zaidi kwenye mambo ya ngozi, nikapata majibu, kumbe hata stress zinasababisha kuharibika ngozi sana. Yani ile kwamba nilikuwa nikimwona ya Rabbi, yani kama vile sijui kaingia nani ndani. Hakuwa ananipiga. Yeye alikuwa sio mtu wa kupiga, ila ni yule mtu akiongea malizi. Yani anaongea lile lile, hata akikuona unaona kama vile kakuwekea jirasi fulani.
Kiarabu anaongea.
Yes, alikuwa Kiswahili sio sana, anaongea japokuwa sometime alikuwa rafiki yangu. Yani sometime alikuwa anabadilika, anakuwa kama vile rafiki yangu. Hata naweza nikamfuata nikamwambia neno, tukaendana tukatoka out, akanichukulia kitu akanipa labda ice cream labda nini. Lakini yani huyo ni hivi. Yani dakika mtu dakika mnatibuana. Yani ni yule mtu ambaye yuko temper, yani yuko sana temper.
Sipati picha kwa sababu lugha ya Kiarabu inavyotamkwa alivyokuwa sasa anafoka hapo bila kuna nilio
Ila na mimi nilimkomeshaga siku moja.
ilikuwaje?
Hiyo siku mtoto wake ndo nakwambia, hiyo nyumba ilikuwa na mtoto mchanga, mtoto alikuwa kalala. Kulala kuna kiredio natakiwa kumwekea kije jikoni, kwa sababu niliingia jikoni kumwandalia mtoto chakula. Kile kiredio nikaa kabisa nimekileta jikoni na yeye mtoto kalala chumbani. Sasa ile redio kumbe sijajua ilikuwaje kuwaje, ikawa kule imechomoka, huku mtoto analia, mimi sisikii kwa sababu milango yote ilifungwa, afu mimi niko jikoni. Kwa hiyo akaja, aliposikia mwanaye, unajua kama sisi tulivyo kwa watoto wetu, analia sana, alikuwa gorofani akashuka akambeba mwanaye, akanifuata na hasira, anatetemeka, kwa nini mwanangu analia, sijui nini na nini. Sasa ananifokea Kiarabu, mimi sielewi. Mwisho wa siku yeye sijui kama alijua ni sahihi au sio sahihi. Mimi nilikuwa nakatakata vitunguu na nyanya, nimeshika kisu. Akanitukania mama yangu. Yaani unajua alishapanda hasira eh. Sasa kadri anavyoongea kile Kiarabu mimi sijui kumjibu. Nimebakia tu kumtizama analia. Akanitukania mama yangu afu akaondoka. Ai, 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 ai. Niliinuka na kile kisu namkimbilia. So nia yangu sio kama nimchome kisu. Nia yangu kile kisu nilisahau kama vile kukitupa. Sasa namkimbilia kumuuliza kwa nini umenitukania mama yangu? Sasa ile kumkimbilia alivyoniona nina kisu akajua mama leo. Huyu Mtanzania kashachefuka na yeye. Sasa nikamfuata na mimi nikawa nafoka. Yaani unajua na mimi nikapanda hasira zaidi. Na mtu ukipanda hasira zaidi unashindwa ile kujicontrol. Nikasahau kabisa kama yule ni bosi kwangu. Nikafoka, nikafoka, nilipomaliza nikachukua begi nikaenda ubalozi. Akaja akanifuata ubalozi, ila iko ndo kinisababisha niondoe nyumbani kwake. Lakini niliweza kukaa tena mwezi mzima. Hakuwahi kunigombeza hata siku moja. Baada ya kufanya hilo tukio
Hajakimbia kule ulivyokuwa unamfuata na kisu.
alikimbia. Sasa yeye hakujua. Mimi kwanza nilikuwa sijui hata kama na kisu mkononi. Nilikuwa tu namfuata ile kwenda kumuuliza kwa nini? Yaani kwa nini unanitukania mamangu? Mamangu nishamzika. Kwa nini? Lakini ndo kwa mara ya kwanza alikuwa amenitukana. Hajawahi kunitukana. Na nikagundua kwamba huyu asila. Unajua wenzetu wanaamini kwamba mfanyakazi huenda alisikia lakini kadharau. Kumbe hajui kama na mimi ni binadamu, sikumsikia mtoto kwa sababu yule mtoto nilikuwa nampenda. Mimi nina kawaida hiyo, yani ni mtu ambaye napenda sana watoto. Kwa hiyo mtoto hakunipa shida. Yeye alishindwa tu kuwaza kwamba huyu mwanangu anampenda. Kwa nini?
Okay.
Sijui unaelewa kwa nini leo imetokea hii. Akashindwa kuniuliza kwa utaratibu. Kwa hiyo akafoka sana. Mwisho wa kufoka akatoa tusi, afu unanitukania mamangu. Wakati huo mimi mamangu nishazika. Akasema we, yani hiyo hapana, sikubaliani na wewe.
Yakapanda ya kingoni na kidharamu.
Yakapanda kingoni na kizaramuni.
Sawa. Ukiacha tukio hilo, pengine ni lipi unalikumbuka jingine ambalo huwezi kulisahau bosi alifanya?
Naweza nikasema kitu ambacho hau na naweza kusema ni kitu ambacho nikikikumbuka nafsi inaniuma sana. Nilifiwa na binamu yangu. Kufiwa na binamu yangu, alikuwa ni rafiki yangu sana. Unajua kuzo nyumbani kuna watu yani mkizaliwa mnakuwaga wenyewe mko Bennett sana.
Yeah.
Kwa hiyo alivyofariki nilishindwa kujizuia. Nilivyopewa tu ujumbe kwamba amefariki nikashindwa kujizuia, nililia sana. Yani nililia sana. But yule bosi wangu wa kiume hakujali. Akaona kama vile ni mtu fulani naigiza.
Kwa hiyo nikaa namsikia kabisa anamwambia mkewe, analia nini? Ache, asilie, afanye kazi zangu, sijui nini na nini. Yaani sikupata hata muda wa dakika 2 kukaa kitako kulia kile ambacho ninalia. Kwa hiyo niliendelea kulia peke yangu. Kwa kweli kwa kitu kila nikikumbuka kuzo wangu alizikwa mimi sipo mpaka leo. Yani hivyo, yani ni kitu ambacho kina si iko ndo naweza kusema haikuwa manyanyaso, lakini ni nafsi hakunijali yani, na huenda hakujali kwa sababu hakujua yule mtu ninayemlilia yukoje kwangu, lakini mimi alikuwa ni ndugu yangu sana.
Hakujali yani.
Yani kwamba langu lake lako japokuwa ni wa kiume, mpaka watu wakawa wanatuisigi vibaya, lakini alikuwa tu ni kuzo kuzo hivyo.
Okay. Katika hizi nyumba za mabosi na wafanyakazi, mara nyingi kuna wafanyakazi wanapitia changamoto ngumu kwenye masuala ya chakula. Utakuta bosi anakula vizuri, lakini mfanyakazi kwenye misosi ni shida. Kwako ilikuwaje hiyo?
Naweza kusema family zote nilizokaa haikuwa shida. Haikuwa shida chakula, kwa sababu mimi nilikuwa na mdada mwingine alikuwa ndo mpishi. Kwa hiyo nilikuwa naweza kula, japokuwa kuna siku niliingia chakabovu, bosi kabakisha mshikaki wake, mimi sijui kama alibakisha, mimi nikajua kauacha, nikajikuta kwamba anakuja kuulizia mimi shauti ya kwenye sehemu ni ufiche ili niweze kula. Ikabidi tu niutoe. Iko tu, alafu ule mshikaki sijajua ulikuwa aina gani, maana nilionja kidogo ulikuwa na utamu wa ajabu. Kwa hiyo yani iko kitu unajua, kile kitu nikikipata yani ndo kile, lakini kusema kweli sikunyanyasika kwenye kula mimi kabisa, kabisa.
Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ukaenda kwa dada Sada na ukamalizia safari yako ya mwisho, si ndio?
Nilimalizia hapo safari yangu ya mwisho.
Haukufikiria kuongeza labda mkataba kwa mtu mwingine?
Mimi sikufikiria kwa sababu kwanza malengo yangu yalikuwa yashatimia. Kwa sababu nilikuwa nimeshaika akiba ya kutosha ya kuja kuanzia. Kwa hiyo na pia mimi nilienda kule sikuwaza labda kukaa miaka 5, na kisa cha kukaa miaka 3 ni kwamba nimebadilisha. Nimetoka hapa nikahama hapa. Lakini sikuwaza kwamba nitaendelea kukaa. Kwa sababu tayari akiba yangu niloitaka ninayo mkononi.
Okay.
Nikamwambia tu ile dasada, na uzuri nilikuwa nauguliwa na mtoto. Nina watoto ambao mwenyewe nalea siku zote. Kwa hiyo nikawa nauguliwa, naumwa sana, natakiwa kufanyia operation. Nikamwaga nikaondoka.
Okay. Ni binti yako? Ni mwanao?
Ni wa kiume.
Okay.
Na watoto wengi hivi.
Wangapi?
Nina watoto kama 6 hivi.
Kweli?
Yes, serious.
Mbona unavyoonekana kama una mtoto mmoja au hauna kabisa mtoto?
Hilo swali.
Au unafanya sana mazoezi?
Mimi sio mtu wa mazoezi sana. Naweza kusema maumbile ya kwangu ndio ya ukoo wangu mzima. Sio watu wenye tough, yani ni watu wembamba ambao hata mtu akwambia wewe ana watoto 10 uamini.
Na tuna watoto 6 na tuna malengo ya kuongeza pengine wa 7.
Si tumeitwa tujazane?
Target yako wafike wangapi?
12 hivi.
Ndio malengo. Kweli? Safi, safi sana.
Sina watoto 6 ila nalea watoto.
Ila una watoto.
Ninao watoto ninao, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu kanijalia.
Hata kushangaa sita wengi sana.
Ila watoto ninao.
Okay. Na nataka nifahamu malipo yakoje hasa kwa wafanyakazi wa kazi za ndani OMAN. Maana pia nafahamu leo kuna binti pengine ana malengo ya kwenda kufanya kazi huko.
Mfano sasa hivi nasikia wameongezewa sana mshahara, sijajua kiuhalisia kama kweli kama inavyosema wameongezewa ama la. Ila mimi mpaka naondoka nilikuwa nalipwa nyumba kwanza nimelipwa 50, ya pili 50, kwa dasada nikawa nalipwa 70 na marupurupu kibao. Alikuwa anaweza ka 50 yani riari ambao huku ni 250,000, 60 inaweza ikafika kwenye 300,000, 70 inafika kwenye 350,000. Lakini ule kwa dasada kulikuwa kuna marupurupu mengi nikawa nayapata, nikiyaeka mpaka mwisho wa mwezi nakuta na hadi 180 hivyo.
Okay. So kwa sasa hivi labda itakuwa nafika kwenye 500,000, 400,000.
Yes, maana inavyo nini ilielezwa kwamba wameongezewa. Sasa sijajua, unajua unaweza kaambiwa imeongezwa imeongezwa, lakini saa nyingine sio kwa wote basi.
Na nilichokisoma kwako ni kwamba ulikwenda kule kwa malengo uje ufungue kampuni yako masuala ya urembo. So wakati unakuja Tanzania ulikuwa unawaza kabisa nikifika Bongo na kwenda kufanya nini?
Yes, nilikuwa nawaza kwamba nikifika Bongo mimi naenda kufungua saluni.
Okay.
Na saluni yangu nilisema nitafungua tofauti, nitafungua spa. Na kweli alhamdulillah Mwenyezi Mungu kaniwezesha, nimefanikiwa kwenye hilo, japo nalima, nafuga pia, ni mfugaji hivyo.
Yeah, yani si biashara kwenye damu. Kwa hiyo unaishi mule mule, si ndio?
Biashara kwenye damu. Kwa hiyo naishi mle mle. Yaani kilichokuwa mbele ukiniambia iko pesa mimi tunaenda.
Okay. Bongo ulitua lini?
2017.
17 eh? Kutokea hapo ilikuchukua muda gani kufungua saluni yako?
Kwanza nikiwa niko kule tayari huku nilishaanzisha biashara.
Ah, okay.
Nilikuwa natoa vipodozi natuma huku, dada yangu ananisaidia kuuza, vingine nachukulia Zanzibar nauza. Kwa hiyo mpaka nafika hapa niliendelea tu. Sio kwamba ndo nilifika tu na kuanza, hapana.
Ah, okay.
Nikiwa kule 2016 ndo nilianzisha biashara. Nikafungua mwenyewe kiakaunti changu cha Instagram, nikawa na posti posti baadhi ya vitu, vipodozi, viatu, vinguo nguo nini. Lakini nilivyorudi nikaona sasa nianze sasa rasmi, na ofisi yangu nikaifungua 2018 mwezi wa 6 baada ya kuolewa.
Okay.
No, 2019 mwezi wa 6 baada ya kuolewa ndo nikafungua spa.
Okay.
Yes.
Na nafahamu nataka nijue hii jina la kampuni lilikujaje na yeah.
Brembo, kuna kaka mmoja anaitwa Pasua Media, ana redio yake Dodoma. Kuna alinisikia Sibuka akanifuata, wewe vipi? Tukawa tunaongea, akanambia kipindi hicho nilikuwa najiita NaswiatNatural Brembo. Akanambia unajua kujiita NaswiatNatural Brembo sio mbaya, lakini watatokea kina Naswiat wengine, mtashindwa kutofautishwa. Hebu angalia katika urembo, ukibadilisha kilugha nyingine utapata nini? Kweli nikaangalia pale, nikaingia Google nikaiangalia Kiportuguese nikakuta urembo wenzetu wanasema Brembo.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikatembea nao nikamwambia au niite Brembo, akanambia good. Kwa kweli ka Eric popote alipo namshukuru kwenye hilo, kwa sababu mara kuondoa ile Naswiat nilivyoweka Brembo niliitikiwa.
Okay.
Na nikafika nikalisajili, nikakuta bado hamna mtu aliyosajili, kwa hiyo nikawahi nikalisajili nini mpaka leo alhamdulillah.
Kwa hiyo ni Kireno hicho.
Ni Kiportuguese.
Ah, si ndo Kireno chenye ndo Wareno eh.
Portuguese ndo Wareno.
Okay. Kwa hiyo Brembo ni urembo.
Urembo.
Ah, okay, Kiportugal hicho kwa kina Ronaldo huko, au sio? Sawa. So baada ya kufungua ofisi sasa, nataka nijue kwa sababu tayari ukosha unatuma bidhaa, watu wanatumia bidhaa zako. Baada ya kufungua ofisi, mapokeo pengine yalikuwaje kwa wateja sasa? Kwa sababu najua pia ni changamoto kupata wateja.
Kiukweli naweza kusema kwanza nazishukuru sana media nyingi zimenibeba. Nyingi, yani naweza kusema ni mtu ambaye nina bahati. Nina bahati ya peke yangu alhamdulillah kwenye hilo. Najikuta kama hivi nyinyi mmeniona tu mmenifuata. Kwa hiyo nazishukuru sana media zimenifanya kunitengeneza hapa nilipo leo. Zimenifanya leo hii mimi naweza nikasimama popote katika watu 20 nikakuta 18 wote wananijua, wawili ndo hawanijui. Kwa hiyo nashukuru mwitikio wa wateja ni mzuri. Sometimes natokea zile misunderstanding na wateja, lakini wengi wamenipokea. Kuna makosa, tunakoseana kama binadamu, ndo tunavyoishi, tunaombana misamaha, yanaisha, tunaishi. Lakini nikikwambia ni alhamdulillah, namshukuru Allah, nina fan base ambayo alhamdulillah, yani hata nidondoke leo naamini wataniokota.
Okay.
Na hamna kitu ninachoshukuru kama kuwa na rasilimali watu katika maisha yangu, kwa sababu nina rasilimali watu kiasi kwamba hata sasa hivi nikiwaambia jamani nina shida sikosi.
Yeah.
Yani nikwambia hapa nina mtu nikimpigia na shida 500,000 napata, nikimpigia shida ya milioni napata, nikimpigia shida ya milioni 2 napata. The way vile watu nilivyoweza kuishi nao, na ndio wengi wamekuwa wateja wangu na wengi nimekuwa kama ndugu zangu. Sometimes unamboa mtu, unajua mimi binadamu sijakamilika, lakini ni yule mtu ambaye mara na wewe kujishusha, oh samahani nimekosea, maisha yanaendelea. Kiukweli nashukuru.
Tukiacha rasilimali watu, nataka nifahamu kitu kimoja. Kuanzia umeanza biashara yako mpaka leo, ni mafanikio gani pengine makubwa umeyapata katika kazi hii? Tukiacha rasilimali watu.
Alhamdulillah, mafanikio ni mengi, nisije nikakufuru Mungu ukasema sina mafanikio kabisa. Ila mimi ni yule mtu ambaye sipendi kuweka mambo yangu sana wazi, na sipendi kuweka wazi kutokana na vitu vyangu binafsi, kutokana pia na Yani na tuseme family yangu. Unajua sio Waswahili ni Waswahili tu, asikwambie mtu. Leo mtu hapa nikimwambia uhalisia wangu ulivyo, ni lolote linaweza saa hizi likatokea.
Yeah.
Sio kwamba kwa ubaya, lakini ukajikuta kwamba odi zimekuwa nyingi, lakini alhamdulillah niko vizuri.
Uko vizuri. Tuseme uko vizuri.
Alhamdulillah. Yani mpaka nasisitiza kusema alhamdulillah, ni mtu ambaye nina kwangu, japo sasa hivi ninapoishi nimepanga, lakini nina kwangu. Tena sio pamoja, nina kwangu kama sehemu tatu. Ni mtu ambaye nimekwambia nalima, sijakodi mashamba, ni ya kwangu mwenyewe na mume wangu. Nimekwambia nafuga, sijakodi sehemu ya kufugia, ni vya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo alhamdulillah, hata kidogo nina kausafiri kakunitoa hapa mpaka Kariakoo, alhamdulillah.
Na umeajiri.
Yeah, nimejumla nikisema mafanikio yangu ni moja na pamoja na kuajili watu wengi. Nimekwambia nalima, na fuga, nina hapa saluni, nina kazi zangu nyingine nje ya hapa, nina inshallah suni nina biashara yangu nyingine ambayo tayari iko hatua za mwisho kuifungua. Kwa hiyo nina wafanyakazi chini ya 35.
Sio mchezo. Sio mchezo.
Alhamdulillah.
Nikiangalia umri wako ni mdogo, naona kabisa ni mdogo, lakini una mafanikio makubwa sana. Baada ya miaka 5 pengine tutaongea mengine hapa, eh?
Insha Allah, kwa uwezo wake Allah, maana yeye ndo anakadiria kila kitu.
Au sio? Kuhusu bidhaa zako, ni mtu akija hapa anapata huduma gani? Maana unajua lazima tuelewe tunapata nini tukija hapa.
Hapa kuna huduma nyingi. Hapa nitakuuzia bidhaa ambayo sana nauza scrub ya kahawa. Ni kahawa halisi kabisa ambayo nimeiandaa mwenyewe na ni ujuzi alhamdulillah niliupata Omani. Lakini hapa nafanya vitu vingi, nafanya singo kwa maharusi na watu wa kawaida, na ninafanya singo sio singo tu. Nafanya singo kwa kumwangalia mtu anahitaji nini na nikamfanyia singo yenye kueleweka.
Singo ndio nini?
Singo ni hali ya kumsugua mtu mwili, kumuondoa dead skin, kumweka safi, ngozi yake ikawa ina shine. Kwa hiyo nafanya hiyo singo, nafanya facial, tena professional facial, ikiwemo hydra facial, nafanya fruit facial, nafanya facial mbalimbali, nafanya waxi, nafanya pedicure, manicure, massage, yote nafanya alhamdulillah.
Kwa hiyo waje tu.
Waje.
Na gharama zikoje? Maana mtu anaweza kaona da pale sasa pale kwa Brembo pale sio mchezo, nitaweza kweli?
Unajua watu wengi wanaogopa masuala ya gharama, lakini kwangu ni affordable kwa sababu nina huduma mpaka 35,000, nina huduma mpaka 15,000, nina huduma mpaka 12,000, nina huduma mpaka 25,000.
Au ni kawaida?
Kwa hiyo yoyote, maskini, tajiri, wote mimi wa kwangu.
Okay. Na tukiacha kutoa huduma za kuweka ngozi sawa, vipi kuhusu elimu kwenye matumizi ya ngozi na vitu kama hivyo, wanapata akija hapa?
Wanapata sana kwa sababu mimi mwenyewe bado najiendeleza. Mfano sasa hivi nasomea mambo ya ngozi. Kwa hiyo the way vile ninavyojiendeleza na mimi napata mawili matatu ya kuwaambia wenzangu. Pia mimi ni mtu ambaye napenda sana kudadisi mitandaoni. Naweza nikaingia huko, yani nikakwambia ma application mpaka wewe mwenyewe ukashika kichwa, huyu mtu kayajuaje? Lakini ni yule mtu ambaye napenda sana kupekua, kusoma, kujua vitu. Napenda nini kama vile mdadisi fulani. Napenda kuidadisi, vinanisaidia katika kuwapa watu ushauri juu ya ngozi kiasi kwamba mimi nina desturi moja ambayo naweza nikawa tofauti na wafanyabiashara wengine wa vipodozi ama wafanyabiashara wengine wa masaluni. Mimi nikija nikiona shida hii siwezi, nakwambia ukweli. Bwana, hiki kitu hapa kwangu hakiwezekani. Na hiki kitu hakiwezekani sio kwangu, hiki kitu hakiwezekani huenda kote hapa. Kwa sababu kwa mfano wale watu wenye matundu matundu, yale matundu ile ni ngozi tayari ishajitoboa. Inatakiwa sasa ianze kuvutwa, ni kitu ambacho kinaweza take time ama ufanye surgery. Sasa Watanzania sisi tunataka kitu leo na kesho.
Yeah.
Yaani leo umenipa, kesho kimenifaa. Kitu ambacho hamna ngozi ya hivyo hapa duniani. Unatakiwa utumie kitu miezi mitatu mfululizo ndio utakijua. Hata ukiona kinakuharibu unashauriwa usiache. Huenda kinatoa vitu vilikuwepo ndani, sumu, ili kuweza kuweka ngozi sawa.
Okay. Sawa. Na tukiacha labda masuala ya ngozi hapa, mtu labda angepata, kuna huduma labda za nywele labda nini, mafuta ya nywele.
Mafuta nywele yapo, lakini huduma labda kumsuka mtu nini sasa hivi sina, ila ukitaka makeup na ipo anafanya. Yupo hapa, umemkuta sijui binti hapa Miss G, mdogo wangu wa mwisho yule anafanya.
Mafuta ya ndevu hamna hapa?
Amnaga mafuta ya ndevu bwana. Mimi sina kiukweli, hata kama yapo wenzangu, mimi sina mafuta ya ndevu.
Okay, maana kuna vijana unajua siku hizi watu wanatuiga kama sisi.
Wanataka ndevu zitokee.
Kila mtu wanapenda kutengeneza ndevu.
Yes, mafuta ya ndevu mimi sina.
Sawa, hiyo nimeona hiyo ni nini, mafuta nini ya?
Hii ni scrub ya kahawa ndo nililokuambia. Hii ni scrub ya kahawa kwa ajili ya kuondoa dead skin, watu wenye machunusi chunusi, madoa. Hii ndo scrub yao.
Na matokeo yake yanachukua muda gani baada ya kutumia hii?
Mimi naweza kusema matokeo ya kitu chochote hutegemea na ngozi ya mtu. Mimi huwaga naeka wiki 2 mpaka mwezi. Siweki matokeo ya siku moja wala mbili. 2 mpaka mwezi the way, lakini kuna mtu anaweza akatumia sasa hivi akafika pale akakwambia Aisha nijibu.
Okay.
Kuna mtu akatumia miezi 2 isimjibu kutokana na ngozi ya mtu inavyo react.
Kwa hiyo na kuna wengine pengine wangependa kujua, je, ishawahi kutokea akitumia labda hawezi kamletea madhara, umeona ubora wa hii kitu, hebu tuambie.
Naweza nikasema sio kwa hii tu, hii imewasaidia watu wengi, maelfu maelfu ya watu, na mpaka leo bado inawasaidia. Lakini ngozi hazifanani. Siwezi kusema kwamba hamna mtu ambaye haijamkataa. Ngozi hazifanani. Kuna mtu labda haendani na kahawa akaitumia akaona bado imsaidii. Usoni sana ndo kwenye shida, ila mwilini hamna mtu ambaye imemkataa mwilini.
Okay.
Yaani labda mtu mwenye allergy ya kahawa ndo atakwambia nawashwa sana kama una allergy.
Okay.
Na nikawa bado nashauri before kuitumia hii sehemu ya pembeni ya sikio, hii ni sehemu laini sana. Unaweza ukapasugua hapa ili ujue je itakufaa mwili mzima ama haitakufaa. Yes.
Okay.
Lakini mafanikio ni mengi kuliko ambao haijawapenda. Na ukikuta mtu anakwambia haijanipenda, unamuuliza hey, imefanyaje? Anakwambia mimi nilichukua nikanawa na sabuni, nikajisugua, nikakaa nayo masaa 6 au dakika 10 nikaiosha, kitu ambacho ni long.
Okay.
Scrub yoyote duniani unatakiwa ujisugue na unawe, kwa sababu ule muda unavyojisugua unatoa uchafu, unaganda, unabakia kwenye ile scrub. Ikirudi ndani unatengeneza tena bomu jingine. Kwa hiyo kitu ambacho unaruhusiwa nayo ni facial, lakini sio scrub.
Okay.
Na facial kwamba husuguliwi, unatakiwa upake afu unatulia dakika 30 unanawa. Ila hii ukishajisugua tu lazima unawe. Sasa wengi ambao ukimsikia mimi haijanifaa mbona, ukimuuliza atakwambia kakaa nayo dakika 4 5, ukija kumweka sawa inakaa vizuri.
Sawa. Biashara yako ni kubwa sana na umekuwa na wateja wengi. Yes. Nataka nijue kubwa kubwa nimefika na inavutia. Kuna mastaa pengine ambao washakuja hapa au washakucheki mkafanya kazi?
Wengi. So kwamba wote watapenda kuonyesha kwamba anafanya. Unajua wengine ni brand. Sio wengine, mastaa wote ni brand, lakini tunategemeana. Mwingine anaweza akwambia tufanye tangazo, au mimi naweza nikamuomba naomba tufanye basi tangazo, sio unatumia, tufanye tangazo, akakubali tukafanya. Mwingine labda hapana, yeye naomba tufanye, anambia hapana, mimi mkataba wangu labda management yangu hainiruhusu iko kitu. Kwa hiyo kwa kuwa ananipa hela mimi kwangu sio shida.
Okay. Uweze kuwataja baadhi ambao pengine unahisi hakuna shida.
Naweza nikasema wapo wengi, lakini unajua brand za watu Watu wengine wengi ambao wanatumia tayari wanatangaza bidhaa za vipodozi za makampuni makubwa. Sasa huenda nikaja nikamharibia, nikaambia kwamba anatumia cha kwangu, it is okay, anatumia, nashukuru. Wenyewe wananijua. Yaani wenyewe wanajua kwamba anatumia, nashukuru, lakini bahati mbaya iliyopo wako kwenye brand za watu, wanatangaza brand ya mtu mwingine. Kwa hiyo nikisema ni kama vile nataka kuharibu ile brand ya mwingine ambao huwezi jua mwenyewe atajisikiaje, mwenye brand yake anaweza pia akakuchukulia hatua, si unaelewa? Lakini ni wengi, mastaa wengi, hata wengine na waposti, na sio kwamba nasema tu ili mradi nasema, wengine na waposti, wengine wenyewe wananiposti, wengine hivyo ambao labda aniposti lakini tunakutana. Unajua ninaenda kwenye mashughuli mengi ya mastaa, labda kina Diamond, kina Ali nini, naendaga endaga sana huko. Kwa hiyo ili nimepata connection ya pale ni kwa ajili ya bidhaa zangu.
Okay. Na niliona kuna mmoja kabisa ulimtaja alikupigia simu.
Kajala. Alhamdulillah.
Bado unafanya kazi?
Anachukua bado.
Kwa ule muonekano wake kung'aa
Unajua hii scrub inafanya vitu vingi.
Brembo.
Siwezi kusema anatumia Brembo peke yake, huenda anatumia na vitu vingine.
Lakini hii kahawa
Lakini hii kazi yake ni kuondoa dead skin. Kwa hiyo anapohitaji kutoa dead skin, anaondoa kwa kutumia hii.
mtoto wake anatumia pia?
Sina uhakika sababu sijawahi kukutana naye wala hajawahi kunipigia, ila yeye ndo nilipataga ujumbe wake.
Okay. Safi sana. Umeona sasa, unajua kuwashawishi Wasanii au watu maarufu sio kazi rahisi.
Kabisa.
Lazima bidhaa iwe na ubora na iwe na matokeo chanya.
Lazima bidhaa. Japokuwa siku moja nilipata ujumbe alhamdulillah, kwa mtu aliniambia nimeenda kununua bidhaa fulani kwa dada yangu Joani. Akaniambia nimeenda kununua bidhaa kwa dada Joani, nikaambiwa hata na hizi za kwako zinafaa nitumie na yeye mwenyewe. Kikweli nilishukuru. Sasa mtu mkubwa kwenye biashara kama yule ana appreciate pia hata cha kwangu kipindi hicho. Kiukweli nilifurahi.
Okay.
Nilifurahi sana japo nilishindwa kumface kwa sababu sina mazoea naye, lakini nilifurahi sana kuona kwamba anajali wenzie ambao ni watoto wake, kwa sababu yeye mwenzetu yuko mbali, ameshaanza miaka kwa miaka, lakini anajali.
Okay.
Kiukweli nilifurahi.
Okay. Umesema pia una sometimes kwenye mashughuli ya kina Mondi, Alikiba unakuwa unakwenda, waga wanakualika au inakuwaje?
Yes, naalikwa.
Na wao wenyewe.
Mara nyingi unakuta familia zao, hata anaweza asiwe Mondi lakini ikawa mama, kwa sababu mama ni mtu ambaye muda nikienda ananielewa. Ni yani tuseme Mama Dangote ni yule mtu ambaye ananijua vizuri, Uncle Shamte pia. Kwa hiyo wanani labda kuna shughuli na mdogo wangu Shamira Mshangama yuko kule upande wao. Kwa hiyo anaweza asinialike mama, asinialike, lakini Shamira akanialika.
Na okay.
Kwa hiyo ikawa ni vizuri zaidi.
Shamira ni yule Shamimu, Shamira mweupe mweupe hivi.
Shamira Mshangama. Yes, mweupe.
Najua.
Unamjua vizuri tu. Unamjua vizuri.
Ni mke wa nani yule?
Wakim.
Namjua kama Sham.
Unamjua Shumi.
Ndugu yako kule?
Mdogo wangu.
Okay, sawa. Okay, yule namfahamu vizuri sana. So, bwana, kama umesikiliza mengi tumepiga story hapa na umeona bidhaa ambazo zinapatikana ni asili kabisa, na utaona kabisa matokeo ni makubwa sana. Watu mbalimbali wanakuja hapa kupata huduma, mastaa vile vile. Kwa hiyo hata mimi nikushauri kama bado pengine hujatumia bidhaa za bibi hapa, unaweza kufika labda location pengine kwa ambao wako Dar, lakini pia kwa mikoani, na nafikiri wanapata.
Yes, mikoani mawakala wangu wapo, lakini hapa Dar napatikana Magomeni nje ya Panda Kagera. Nipo hapa siku zote, japokuwa kuna muda naweza nsiwepo, wakawepo wadogo zangu, ila mimi mwenyewe nakuwepo Jumatatu, nakuwepo Jumanne, nakuwepo Alhamisi, nakuwepo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini Jumatano mara nyingi nakuwa sipo, hata Jumapili sometime nakuwa sipo, lakini tuko Magomeni nje ya Panda Kagera. Ukishuka tu unaingia barabara kuja Mburahati, tunatupata hapo.
Jumapili unakuwa shamba.
Mimi mara nyingi Jumapili shamba.
Nimeotea afu nimepatia.
Wewe umepatia.
Ana vitu vingi sana, kwa hiyo kama usipomkuta hapa pengine yupo kwenye mifugo huko, amewekeza. Umenipa, umeniinspire anasema wazungu, kufanya biashara nyingi kwa wakati mmoja. Inakuwa inalipa, au sio?
Yeah.
Labda cha mwisho kwa wateja wako wa Tanzania ambao pengine unatamani waendelee kutumia bidhaa zako, na waambia nini? Tunamaliza hivyo.
Kikubwa nawashukuru sana zaidi ya sana, kwa sababu ni watu ambao mimi leo wananifanya na vimba. Yaani nikikwambia na vimba, na vimba kweli. Japo sio mtu wa mashow, lakini nawashukuru sana, nawapenda na naomba wazidi kunisapoti au mzidi kunisapoti. Kuna muda tunakoseana, tusameheane, ndio binadamu. Kuna muda tunapatana hivyo, ukinifuata kwa shida, una harusi yako huko nini, vijola vipo, niletee mimi nitakuja harusini. Kwa hiyo ni family yangu, nawapenda, na kwa kuwa wananipenda basi nawapenda sana sana sana.
Okay, nafikiri umekuwa ni mfano wa kuigwa kwa wadada wengi ambao wanatamani kuwa kama wewe. Umeona, maana siku hizi wengine wamekuwa ni wazembe kufanya kazi, wadada. Wazembe kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kupitia wewe itakuwa ni kama somo kwa watu kuweza kujituma zaidi. Mimi nafikiri kwa sasa sina la ziada. Kikubwa kubaki na sisi tu hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco. Asante.